Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amekutana na kufanya mazungumzo na waendesha bodaboda pamoja na bajaji katika mkoa wa Dar es Salaam ili kujadiliana na kuangalia namna bora ya uendeshaji wa biashara zao kwa kuzingatia usalama katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, Saidi Chenje, akizungumza na kutoa maelezo kwa mkuu wa wilaya, amesema pamoja na mipango mizuri inayoratibiwa na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo kuweka vituo maalum kwa ajili ya waendesha bodaboda na bajaji, bado kumekuwa na mwitikio mdogo kwa baadhi ya madereva na kusababisha huduma hiyo ya usafiri kuonekana inaendeshwa na watu wasiojitambua.
Wenzetu ambao sio waaminifu walikuwa wanapaki pikipiki mbele ya maduka yao na wanagombana na watu wenye maduka yao. Kwa hiyo lile tuliweza kujipanga na tulifanikiwa. Na tulifanikiwa kidogo tu kuweza kuliweka vizuri kama asilimia 30 kuweza kuwapanga. Lakini jambo la kuwapanga bado litaendelea vile vile.
Kweli usiopingika kuwa madereva wa pikipiki, bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam wana changamoto ya kukamatwa hasa maeneo ya mjini kati, na hii inatokana na uhaba wa vituo tulivyoainishiwa na serikali ni 9 tu, jambo ambalo linasababisha madereva hawa kuonekana wavunjifu wa sheria ambazo tunaamini zilitungwa bila kujali uwepo wa vituo vya pikipiki maeneo ya mjini kati, na hii inasababisha mgogoro mkubwa baina ya serikali na jeshi la polisi.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo amesema mpango wa uendeshaji biashara hiyo ya usafiri lazima usimamiwe na uratibiwe vizuri, ikiwemo uwepo wa vituo maalum, mavazi yanayotambulika, lakini pia database ili kuwatambua wanaendesha biashara hiyo kwa kufuata na kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Hili linalo sheria na taratibu na kanuni za usalama barabarani. Kwenye eneo hili sisi watu wa Dar es Salaam hatufanyi vizuri, lakini bahati nzuri tuko kwenye utaratibu, tukubaliane hatufanyi vizuri. Sasa kama tunataka kubadilika, kama tunataka serikali ibadilike, lazima tukubaliane kubadilika pia kwenye eneo la usalama barabarani.
Baadhi ya madereva hao wa bodaboda na bajaji wamepongeza mpango huo wa utambuzi ambao sasa unakuja kuwekwa rasmi katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo, ambapo madereva wote wa bajaji na bodaboda watakuwa na mavazi maalum pamoja na namba maalum za utambuzi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.